Panty.
What?
Nakuletea panty.
Panti.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panti?
Si ni kasawadi tu, nataka kumsurprise nayo.
Na sasa kama ni bibi yako ulikuwa unakuja hapa kufanya nini? Ulikuwa umekujia nani hapa kama huyu ni bibi yako? Okay, mkitoka kwa nyumba ulimwambia mimi ni nani?
Si ungemkataza basi.
Sasa huyu ndio bibi wa kwanza.
Alafu mbona ananiletea panti?
So
Ulimwambia sina panti ama?
amekula
Hii si ni uchawi hii.
Shika Eva.
Hii si ni uchawi. Ni nini hizi mnaniletea
Shika.
ni surprise ya surprise.
hapa? Surprise gani hiyo?
Surprise.
Surprise hadi unaniita Eva. Hujaniita Eva miaka 4 imeisha. Sasa unaniita Eva juu ya panti na maji.
Nataka utuambie na nataka niulize mara ya mwisho kwamba ulikuwa na mipango gani? Ulikuwa na mipango gani kumtaka kumchanganya huyu dada na hiyo maji? Toa hiyo koti. Unajua ndugu yangu, mimi sipendi madharau, kwamba kazi ambayo tunafanya lazima uheshimu kila mtu. Sasa nataka huyu ndugu yangu apweke pweke kidogo hapa, mkiona ndiye ajue kwamba hii kazi iko serious.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, make sure you subscribe, and for the return subscribers, naambia I love you so much. So manze, last time tumekuwa na Evelyn, tulikuwa na Evelyn na daktari. So tuliongea ongea, alafu daktari muliona alituambia nini kuhusu chenye kilikuwa kinafanyika huko airport. Alituambia maana ya hiyo mambo muliona huko, sitaki kuongea sana. So tulisema tutatafuta Derrick. Derrick ndio yako hapa tu, pia tungetaka kumuuliza mawili matatu atuelezee pia tujue, sababu maybe kuna hidden agendas sisi hatujui. So before tuende into nafs, wacha kwanza jue kila mtu akwaje. So Derrick ukoaje?
Niko poa. Niko poa kabisa bro.
Daktari?
Mimi niko salama ndugu yangu.
Evelyn ukoaje?
Mimi niko poa.
Uko nice?
Eh.
Guys, pia mi niko salama, salamu zimefika. Si hata nyinyi mko sawa? Nadhani kila mtu ako sawa hapo. So last time tumekuwa hapa vile nimewaambia, tulikuwa na daktari, tulikuwa na Evelyn. So tumeita hapa Derrick, kuna mambo tunataka kumuulizia, alafu unajua kiboko yao iko tu kawaida. So ndugu yangu Derrick, najua last time tulikuwa na wewe huko airport. So kuna yale mambo yalikuwa yanatuchanganya kidogo. Kuna zile vitu mlikuwa mmeleta ka maji alafu na panti kama zawadi huko airport. Ulikataa kutuambia maana yake ni nini?
Hiyo ilikuwa tu surprise. Yeah, ilikuwa zawadi tu. Ilikuwa zawadi ya Evelyn.
Ilikuwa?
Ilikuwa zawadi ya Evelyn.
Uko sure ndugu yangu? Unajua mara mingi tunasema kuwa mkweli haikukosti kitu. Ndo tunataka useme tu kweli, utuambie iko hii ilikuwa hivi na hivi na hivi tu. Hatutaki tuende mbali sana, tusishinde tukiwaste time sana. Hizo vitu zilikuwa na maana gani?
Kwani bro niamini, zawadi ni mimi nilileta. Si mimi ndio nimekuambia. Sisi ndio tulileta hizo zawadi. Na mimi ndio nimekuambia zilikuwa zawadi. Hakuna hidden agenda hapo. Yeah.
Unajua mwenye ako kando yako usione ametulia ukaona kwamba hana nguvu, huyo ni daktari. Nataka nikuambie sababu unaweza kuwa hujajua huyu mwenye ako hapa ni daktari. That's why amekuja hapa. Na ndugu yangu nikuambia kwamba usitake kudanganya sana na usitake kutoficha kitu yote. Na kama utataka kuenda hiyo njia, su dawa yako iko tu. Huyo sasa ndo dawa yako hapa. Na mpango hii yenye mlikuwa na Lucy maybe nataka utuambie tujue. Na tangu utoke huko airport umejaribu kuongea na Evelyn?
Evelyn ameniblock. Sijaongea na yeye, sijapata nafasi ya kuongea na yeye. Alafu nikuulize bro, daktari ametokea wapi kwa hii story? Juu hata kwa airport ya kwa.
Kwa airport ya kuwa daktari kazi yake inakuanga ni kusaidiana. Kama kuna mtu maybe amekuwa mgumu kufanya kile kitu inahitajika, so hiyo inakuwa rahisi sisi tukimtumia tujue kwamba vile tunataka kusaidia Evelyn hapa. So ndugu yangu, umesema hujaongea na Evelyn tangu tutoke airport?
Hatujaongea na hatujakuwa na communication yoyote. Although nimejaribu kumtafuta, hapatikani, haiendi through. So sikuwa najua hadi ako salama, but nimemwona hapo umekuja naye, hope ako fiti. Yeah.
So Evelyn ulikuwa umepiga huyu jamaa block?
Mi vile tu nilikwambia sitaki story yake nilimblock.
Ah.
Eh, mi sitaki story yake.
Kwa mara ya kwanza kabisa kama hujamblock alikutafuta akakuambia nini?
Hatujaongea na yeye tena tangu tuongee siku yenye tulikuwa na wewe.
So ulienda tu na kumblock tu?
Mi niliblock. Kitu nilikwambia tu mi kitu nataka nipate vitu zangu. Hakuna kitu ingine nahitaji kwake.
Okay. So ndugu yangu, sasa bado mko na Lucy?
Ya, Lucy yako. Hajaenda mahali, ako na mimi bado. Although mimi ndio siko poa.
Hauko poa aje? Si mko na bibi yako, mbona huko poa? Si mko na Lucy? Vile ulikuwa, kwani ukiwa Kenya na yeye bado kama hivi linajakuja huku poa?
Ya, nilikuwa poa juu Evelyn hakuwa amejua hii mambo. So amejua hayuko kwa maisha yangu. Siko poa at all.
Unajua sasa hii shimo wewe ndio ulichimba mwenyewe. Sasa sijui unalalamika nini tena, sababu hii kitu wewe ndio umefanya mpaka imefika hapa penye tuko.
Ya, ni ukweli. Ya, mi nilimake decision nenda nikaona itakuwa sawa kwangu kwa Evelyn. But hivyo ndio mambo yametokea na maji yakimwagika hayazoeleki, so sina hata choice. Yeah.
So ndugu yangu, bila kupoteza wakati, tumejua mpango wenyu ilikuwaje. Hiyo panty yenye mlikuwa mmeleta airport, so ilikuwa na hidden agenda, na hiyo agenda ilikuwa ni Evelyn akiichukua akose kuzaa. Na wewe ulikuwa unatuambia ati Evelyn akuja Kenya, oh, mkae chini na Lucy mpangane vile mnazaa. Kumbe mpango yenu ilikuwa mletee panty alafu aichukue akose kuzaa. Ukweli si kweli?
Si kweli.
Mbona unachukua muda kujibu? Na mbona unasema si kweli? Sababu unajua hiyo ni kitu imeonekana wazi. Na hiyo maji mlikuwa, si nilikwambia ukunywe hiyo maji bro, ukakataa?
Maji nilikuwa nimekunywa juu nilikuwa, si ilikuwa nusu. Nilikuwa nimesikia kiu, nikakunywa before tupatane Evelyn. So maji ilikuwa tu ni gift, mimi ndio nilikuwa nimekunywa. Yeah.
Hiyo maji haikuwa na madawa ndani?
Haikuwa na kitu. Mimi mwenyewe nilikunywa, si mimi niko sawa. Yeah.
So daktari, sitaki niongee sana. So unataka uongee na huyo jamaa sababu mko karibu na yeye. So inaweza kuwa vizuri sana ukiongea na yeye vizuri, akusikie ndo atusaidie kupata zile vitu tunataka na aseme ukweli tu imuokoe. Ukweli inamuokoa tu. So unaweza ongea na yeye.
Sasa ndugu yangu, wacha nikuelezee kwamba vile umesema na nimeona kwamba umestuka sana kwamba mimi ni nani. Nataka nikuelezee ndugu yangu kwamba mimi sijakuja hapa kuchapa mtu, sijakuja hapa kuua mtu. Mimi niko hapa kuona kwamba kila mtu amepata haki yake na kila mtu amesaidika vile tunajua. Ndugu yangu, mimi vile niliona mambo yako nimeyamulika vizuri na nimeona kwa undani vile mlikuwa mmepanga na huyu dada mwingine anaitwa Lucy. Ndugu yangu, wacha nikwambie kwamba mimi kama kuna kitu ambao mimi sipendi ni mtu ambaye anadanganya. Ndugu yangu, mimi sipendi mtu ambaye anadanganya. Kwa sababu unajua hii kazi ambayo tunafanya kwamba wewe unaweza stuka kwamba mimi ni nani. Kwa wale ambao wamejua, kwa wale ambao wamepitia kwangu, wamejua kile ambacho tumefanya na wamejua kwamba kazi gani tunafanya. Ndugu yangu, kwamba wacha nikwambie kwamba siku hizi sio rahisi kuona mwanadada amejitolea, ametoka nje ya nchi, ameenda nje kutafuta riziki. Sio rahisi. Unajua vile tunajua mwanaume ndiye anafaa kutoka, si ndio ndugu yangu? Huyu dada vile alitoka akaenda kutafuta riziki, akaweza kukuweka vizuri. Hata nimeona alikuwa anakutumia pesa, ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unaenda kazi. Huyu dada kazi ambayo alikuwa amefanya ni kazi nzuri. Vile alikuwa anakutumia pesa, sasa wewe ulichukua ukasema sasa vile hii pesa imekuwa mingi, naweza ongezea mwingine kwa pesa ya huyu dada mwingine. Sasa ukaona wacha nitumie hii pesa nikaweze kuleta mtu mwingine. Unajua wanaume tunawajua, tunawajua vizuri. Pesa ikikuwa mingi naamua kuongeza.
Pesa si yake, ni pesa ya mtu mwingine, tena dem mwingine.
Ndugu yangu, unajua aibu, ndugu yangu, aibu. Unajua pesa ya mwanamke hufai kuichezea. Kwanza hata unafaa kuitumia vizuri, kwa sababu sio wewe unatafuta. Kwanza mwanaume lazima utoe jasho ndio uweze kupata riziki. Wewe umechukua advantage ya ile pesa ya dada anatuma, umeamua kuongezea mwingine, vile vile umeamua kumchanganya, unataka kumroga. Hiyo ndugu yangu ndio kitu ambao nilisikia nikakasirika vibaya sana. Na nataka nimwambie ndugu yangu kwamba hiyo kitu sijafurahia kabisa. Sipendi mtu ambaye anadhulumu mtu mwingine.
Anamkosea heshima. Nataka nikwambie ndugu yangu kwamba utueleze kwamba kwa sababu sisi tushajua hiyo maneno yako yote, tunajua hizo vitu venye ulileta huko ati ni zawadi unataka kumpea mke wako, lakini vile mimi niliona hiyo mambo haikukuwa mzuri, kwa sababu hiyo mipango yako ulikuwa umepanga kuchanganya huyo dada akose kupata mtoto, na yeye ndiye anakutafutia pesa, na yeye ndiye amekuwa akitumia pesa. Nataka utuambie na nataka niulize mara ya mwisho kwamba ulikuwa na mipango gani? Ulikuwa na mipango gani kumtaka kumchanganya huyu dada na hiyo maji?
Daktari, kwa hakika naweza sema huyu mwanamke nilikuwa nampenda. So hiyo mipango
Mbona unaongea kama unaguguma? Kwani umekuwa stammerer bro? Si upange maneno yako uongee tu, umeulizwa swali.
Swali yenyewe ni ngumu ndugu yangu.
Ngumu aje? Si hiyo mambo huko huko ndani, wewe ndio umepanga hiyo mambo. Mbona inakuwa ngumu? Daktari akikuuliza kitu inakaa ngumu kujibu?
So kwanza huyu ni daktari kweli?
Ah, unataka kuona kama ni daktari? Umetaka kuona kama ni daktari ama ni aje?
Nimeuliza tu ndugu yangu kwa sababu mimi imekuwa surprise kuona daktari, sijamjua, haonekani. So sina uhakika kama ni daktari. Lakini amejua plan zangu.
Oh. Sasa unajua nikikwambia ni daktari, si hata umeshangaa mbona amejuaje mipango yako? Si ulikuwa unatudanganya danganya hapo unatuambia oh, hiyo ilikuwa surprise, si ndio?
Ni ukweli amejua plan zangu, kwani ni daktari?
So hata mi wacha nikuchekelee tu bro. Ulikuwa unasema si daktari, ulikuwa umetudanganya. So ni vizuri tu useme ukweli, sababu umeona mipango yako ashaijua na bado kuna mambo mengine hajasema yenye ulikuwa umepanga. Sasa amekuuliza swali, utamjibu?